Mimi naitwa Raeli Nyangasi, ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Gairo. Na leo tulikuwa katika kikao chetu cha kupitia bajeti ambayo tunaimaliza ya mwaka 2022 2021 2022, lakini pia na kupitia ya 22 23. Katika bajeti hii ambayo tunaimaliza tunaendelea kuitekeleza, lakini katika bajeti yetu mpya hii ya 22 23 tumezingatia sana vigezo karibia vyote. Tumeangalia upande wa kilimo tumetenga, tumeangalia upande wa mifugo tumetenga bajeti, lakini tumeangalia upande wa 10% ile 4 vijana, 4 wanawake na 2 ya wenye mahitaji maalum pia tumezingatia, tumetenga. Lakini pia utaona katika bajeti hii tumetanua wigo wa mapato, na kadri tunavyotanua wigo wa mapato na tumeongeza lengo letu kutoka lengo la mwaka jana mpaka mwaka huu tumeona tutaweza kukusanya bilioni 1.5 bilioni. Kwa hiyo unakuta kwamba tutakuta na zile pesa 40% za kupeleka kwenye maendeleo zitakuwa za kutosha. Kwa hiyo tunaamini kupitia hii 40% ya kwenda kwenye maendeleo tutawafikia hadi wananchi wa chini wenye mahitaji pamoja na wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tumejikita katika vipengele hivyo, kila kipengele kwa kweli tumeangalia kwa undani. Lakini pia tumeona tumetenga pia bajeti kubwa ya kununua posi kwa ajili ya kukusanya mapato. Tumetanuka sana katika kukusanya mapato na tunaamini kwa bidii hii ambayo tunayo kwa sasa hivi na tunayo timu maalum kabisa ya kukusanya mapato, tunaamini kabisa tutafikia haya mapato kwa asilimia inayotakiwa, lakini pia tutaweza kutenga pesa za kutosha kwenda kwenye maendeleo.
Kwa majina naitwa Jabiri Omari Makame, ni mkuu wa wilaya ya Gairo. Leo halmashauri ya wilaya ya Gairo ilikuwa inapitisha bajeti yake kwa mwaka wa fedha 2022 2023. Bajeti ambayo tumeona kwamba halmashauri inakadiriwa kukusanya, inatarajia kukusanya shilingi bilioni 1 na milioni 500, na kati ya hizo bilioni 1 ni mapato yasiyolindwa na milioni 500 ni mapato lindwa. Na tukiangalia bajeti ya mwaka huu ya 2022 2023 ni limeongezeka kutoka kwenye bajeti ile ya mwaka uliopita. Hii inaonyesha dhamira ya dhati ya halmashauri kwenda kuongeza ukusanyaji wa mapato, sababu ukusanyaji wa mapato ndio nyenzo pekee ya kuweza kuisaidia halmashauri kuweza kutekeleza miradi mbalimbali ambayo inagusa katika kuboresha maisha ya watu. Na kwenye bajeti ya mwaka huu tumeona kuna vipaumbele ambavyo hasa vimeweka kwenye zile sekta ambazo zinagusa maisha ya watu. Huo ndio msisitizo wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia kwenye sekta ya elimu, ikiwemo kwenda kutekeleza miradi kwa kutumia fedha za mapato ya ndani kuweza kuboresha elimu ya msingi, kuboresha elimu ya sekondari, lakini kuboresha mazingira yote kwa ujumla ya kufundishia na kujifunzia. Lakini kwenye sekta kama vile pia ya kilimo, sekta ya ufugaji, kwa sababu tunajua miongoni mwa shughuli za kiuchumi ambazo wananchi wa wilaya ya Gairo wanajihusisha nazo ni pamoja na shughuli za kilimo na ufugaji. Kwa hiyo bajeti hii imeangazia katika maeneo hayo. Lakini kikubwa zaidi bajeti ni jambo moja na kwenda sasa kwenda kuisimamia na kuifanyia utekelezaji. Kwanza kuhakikisha kwamba makadirio yale ambayo tumejiwekea kwenda kukusanya tunasimamia ipasavyo kwa kuweza kukusanya mapato, lakini kuweza kuziba mianya ya upotevu wa mapato ambayo tunakwenda kuyakusanya, kuweza kubuni vyanzo vingine vya mapato na kuhakikisha kwamba mapato ambayo tunakusanya yanakwenda kugusa maisha ya watu, sababu maelekezo ya serikali ni kwamba katika asilimia 60 ya makusanyo, katika asilimia zile za makusanyo ya halmashauri, asilimia 40 lazima iende kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunasimamia hilo maelekezo ya serikali ili tuweze kuboresha maisha ya wananchi kama vile ambavyo Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alivyojizatiti katika uongozi wake.